فقامت على باب النبي محمد. يا طيبة الأسناب زوار المصطفى، يا طيبة الأسماء بزوار المصطفى، فطبت كما طبت بنور محمد. باء بهي أي كبدري، باء بهي أي كبدري، وما بين كتفين علامه محمد، وما بين كتفين علامه محمد.
Sema uko wapi sikuoni, kwa kumpongeza Sheikh Walid baada ya kupata rasmi kiti. Kwa hiyo Sheikh Walid, huko ulipo unampokea mzee wetu Mufti, lakini ujue kasida yako inasomwa vile vile ulivyoitengeneza mwenyewe. Yuko wapi sikuoni? Hidaya karibuni. Dakika zetu 15 kama ilivyo ada yetu. Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, ni wakati wako wa kuwakaribisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyihi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali salla alayhi lahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina subula musallima ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahihu wal hasan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbab an-nabi wa ya hurras al-aqida. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema anazotuneemesha mbalimbali. Miongoni mwa neema zake ni hili jambo la kutukhitari kwa taufiki yake kubwa na mapenzi yake makubwa kukusanyika katika kiwanja hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu langu ni kuwakurubisha katika kiwanja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mawili katika kustahiki jambo hilo. Huu ni msikiti wa Manyema, na sio vibaya misikiti kuitwa kwa majina haya. Haina maana kwamba misikiti ikiitwa kwa majina haya basi nisba tunkamila inashuka kwa wale wenye kuandika, ya hapana, lakini ni nisba ya kuonyesha waasisi wa jambo kama lile. Kwa hiyo nina haki, mimi ni mmoja katika watu waliolala katika matumbo ya Wamanyema. Siku moja nilimsikia Samahatu Mufti anasema, usipojieleza atotokea mtu akakueleza. Jieleze ili watu wakujue. Mimi upande huku wa mama huku naitwa Walidi bin Kijakazi bin Mwinyi Gogo bin Mwinjuma bin Mwinyi Hamisi bin Mwinyi Kidudu. Wapo hapo Wamanyema wa zamani wakisikia neno Mwinyi Kidudu anajulikana Mwinyi Kidudu ni nani. Mwenyewe alikuwa anamuita Shaikhu Shuyukhi. Ukienda kule Kigoma Ujiji kuna msikiti unaitwa msikiti wa Wagoma. Asili yake huyo babu wangu mie watano. Mjue hizi nisiba zenu jamani. Usikae alafu kawa hujui watakupoteza watu. Kwa mimi nikiingia msikiti huu hata babu yangu mzee Jongo namshinda. Ila naweza kumpata kidogo kwa sababu huyo mzee Mwenye Gogo babu yangu mzaa mama alimuoa dada yake. Hiyo historia ya kweli kabisa. Kwa hiyo mimi ndo mama mkisikia namuita babu babu babu. Mmoja katika dada zake ni bibi yangu, aliwahi kuwa mke mdogo wa babu yangu. Msalimu Mtume Muhammad. Kwa hiyo nina nafasi hiyo. Lakini nafasi ya pili, ngoja nimalize hiyo. Mmoja katika wanachuoni, utanikumbusha Sheikh Mziwanda jina lake, aliwahi kusikika akisema, inasemaje ile tawaratha abau abaihim qablu wa hal yumbitu alkhatiya illa washijuhu wa tughrasu illa fi madabitiha an-nakhlu wa ma yahu min khairin tarahu fa innama tawarathahu abau abaihim qablu. Kuna baadhi ya mambo watu huwa hawadandii, zile damu zao huwa zinatembea tembea kama anavyosema Mtume Muhammad, fa innal irqa dassas. Vishipa hivi vinapiga mbali. Kwa mimi ninayo damu ya wanachuoni iliyonizaa. Mswalini tena Mtume Muhammad. Lakini la pili ndio hivyo, ndio mwenyeji wa Dar es Salaam. Karibuni Dar es Salaam, karibuni msikiti wa Manyema.
Kwa ajili ya kumswalia, kumtashkhisi, kumtaja, kumuenzi, kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mjisikie mko nyumbani katika kufanya jambo hilo. Kila mtu atakayepangwa kufanya cha kufanya akifanye kiuzuri kabisa kwa maelezo ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anapenda idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Tunataka tuone al-itqinani katika kusoma, al-itqinani katika mawaidha, al-itqinani katika kucheza dufu, al-itqinani katika kukaa, kila kitu. Mwenyezi Mungu atawajalia.